Kweli walimu, walimu oye! Tanzania oye! Kwa vile tuko hapa kwa Wagogo, Mbukweni, Masinduka, Mkoliachi, Badodo, Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwalimu Leah Ulaya, Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Waziri Mkuchika, Waziri Ofisi ya Rais anayeshughulikia Utumishi, Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa pamoja na manaibu waziri mliopo, Waheshimiwa makatibu wakuu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida na mkuu wa mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wabunge mliopo, bila kumsahau Rais mstaafu wa walimu Mama Sita, na bahati nzuri nilisoma naye, waheshimiwa viongozi wa shirikisho la vyama vya wanafunzi Tanzania, vya wafanyakazi Tanzania TUCTA mliopo wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Nyamuhoka, ndugu Deus Seif, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, ndugu katibu mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu, waheshimiwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi mliopo, na washukuru sana kwa kuja kwenu hapa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Walimu Tanzania, waheshimiwa viongozi mbalimbali, bila kuwasahau viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mmoja wa wanafalsafa mashuhuri duniani, Aristotle, aliwahi kutamka maneno yafuatayo, na naomba kunukuu. Alitamka, watu wanaotoa elimu au maarifa kwa watoto wanapaswa kuheshimiwa zaidi kuliko wazazi, kwa vile wazazi kazi yao ni kuleta watoto duniani, wakati wao wanatoa taarifa, wanatoa maarifa, wanawapatia watoto mbinu ya kuishi vizuri duniani. Mwisho wa kunukuu. Aidha, mtu mwingine maarufu duniani, Alexander the Great, naye aliwahi kutamka maneno kama hayo. Yeye alisema, na nukuu, "I am indebted to my father, means parent, for living, but to my teacher for living well." Akimaanisha kuwa anawashukuru wazazi wake kwa kumleta duniani, lakini ninawiwa kutoa shukrani nyingi zaidi kwa mwalimu wangu kwa kunipa mbinu za kuishi vyema duniani. Mwisho wa kunukuu. Ukizitafakari vizuri nukuu hizi mbili, utabaini kuwa sote na zote kwa pamoja zinalenga kuonyesha umuhimu wa mwalimu katika maisha ya binadamu. Hivyo basi, kwa kuzingatia nukuu hizo, napenda nitumie fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo Dodoma kwenye mkutano huu wa Chama cha Walimu Tanzania. Aidha, namshukuru sana Rais wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Leah Ulaya Pamoja na viongozi wenzake wa Chama cha Walimu Tanzania kwa kunipa heshima hii kubwa ya kunialika mimi pamoja na wenzangu kwa mara nyingine tena kufungua mkutano huu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Kama mtakumbuka, tarehe 14 Disemba 2017 mlinialika kufungua mkutano wenu mkuu uliofanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo basi leo ni mara yangu ya pili, na washukuru sana Chama cha Walimu Tanzania. Hii inadhihirisha kuwa bado walimu wenzangu wananikumbuka. Lakini pia ni ishara na kielelezo cha kuimarika kwa uhusiano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, ninafahamu kuwa mkutano huu ni muhimu kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Taifa. Na kusema kweli, nisingependa hata kidogo nionekane kuwa napiga chapuo mgombea yoyote. Hata hivyo, ukweli lazima usemwe. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali ninayoiongoza. Na hili nalisema kwa dhati bila upendeleo. Unajua, mahali palipo na migogoro, hata sisi walimu wenzenu tulioko huku juu tusingeweza kufika hapa. Hata waziri mkuu asingeweza kufika hapa. Hata mwalimu Jenista asingefika hapa. Wote mnaotuona hapa, hata spika angekuwa yuko bungeni asingeweza kufika hapa. Wasione vyaelea vyaundwa. Ninajua hapa sijafanya kampeni yoyote. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali. Mara nyingi hata zilipojitokeza baadhi ya changamoto, viongozi hawa wa Chama cha Walimu walikuwa wepesi sana kuwatafuta viongozi wa serikali kwa lengo la kujadiliana nao ili kutafuta ufumbuzi. Na hii ndiyo sababu katika kipindi hiki hamkusikia kabisa misuguano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania kama ilivyokuwa zamani. Ninakumbuka wakati tunafunga shule na vyuo kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Siku ya kwanza, kesho yake nikapigiwa simu. Simu hiyo ikawa inapiga mara nyingi, baadaye ikapokelewa na wasaidizi wangu. Ananiambia, rais wa Chama cha Walimu anataka kuongea na wewe. Nikamsikiliza alichozungumza Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa umefunga shule na vyuo, inawezekana ukafunga kwa muda mrefu. Usifanye kama wanavyofanya nchi nyingine, ukakata mishahara ya walimu. Nikajiuliza, nikakumbuka wakati wangu nikiwa mwalimu. Na bahati nzuri mmoja wa walimu aliyenifundisha psychology, nimemuona hapa Mwalimu Ruhumbiza, alinifundisha Mkwawa, ila bado kijana tu, ndio faida ya kuwa mwalimu. Baada ya kuniomba hivyo, nilitafakari, na ndiyo maana baadaye nilizungumza Kwamba corona hata ikikaa mwaka mzima, hata ingekaa miaka 10, sitakosa mshahara wa kuwalipa walimu hata wakiwa nyumbani. Hili ndugu zangu lisitafasiriwe kama kampeni. Ninazungumza yale ya ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo msije mkampa kura kwa sababu aliwatetea walimu. Mko nyumbani mna kura, hamfanyi kazi, lakini mnalipwa mishahara. Walimu oye! Na hivyo ndivyo kusema kweli inapaswa iwe. Sisi sote ni kitu kimoja. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, siwezi nikawatupa walimu wa Tanzania. Tunajenga nyumba moja. Ninafahamu shida za walimu kwa sababu hata mimi nimeyaishi. Kuwakana walimu ni kujikana nafsi yangu, kitu ambacho siwezi nikafanya ndugu zangu walimu. Hivyo kamwe hatupaswi kufanya kazi kwa uhasama na uadui, kitu ambacho mmekitimiza kweli. Hivyo basi ni imani yangu kuwa hata kama viongozi wa sasa hawatachaguliwa, uongozi ujao utaendeleza uhusiano na mshikamano huu mzuri uliojengeka kati ya serikali na chama cha walimu. Walimu oye! Waheshimiwa viongozi wenzangu na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha walimu, mojawapo ya vipengele na vipaumbele vya serikali ya awamu ya 5 ni kukuza na kuimarisha sekta ya elimu nchini. Na katika hilo mtakumbuka kuwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 na pia wakati nikizindua bunge, Mheshimiwa Spika ni shahidi, niliahidi kuwa serikali ingeendeleza jitihada za awamu zilizotangulia na kuimarisha na kukuza sekta ya elimu, hususani kwa kupanua wigo na kuboresha elimu inayotolewa hapa nchini kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu. Na katika hilo nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutimiza ahadi hiyo. Ndugu zangu, ninamshukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ambaye katika risala yake ametaja baadhi ya mambo tuliyoyafanya. Hata hivyo, naomba kwa haraka haraka na mimi mniruhusu nitaje baadhi ya mambo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kwa lengo la kuboresha na kuimarisha sekta ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Waheshimiwa walimu na ndugu viongozi wenzangu, kama alivyotangulia kusema Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, mojawapo ya mambo makubwa tuliyoyafanya kwenye elimu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ni kutoa elimu bila malipo kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Na kimsingi sio kwamba tunatoa elimu bila malipo, la hasha. Kinachofanyika ni serikali kubeba jukumu la kugharamia. Tumetoa jukumu hilo kutoka kwa wazazi na kulileta serikalini. Hii ndiyo sababu tangu utaratibu huo uanze mwezi Disemba 2015 hadi kufikia mwezi Februari 2020 tumetumia shilingi trilioni 1.01 kugharamia. Lakini mbali na kutoa elimu bure, ndugu zangu walimu, tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka shule 16,899 mwaka 2015 hadi shule 17,804 mwaka huu. Shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5330 mwaka 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari 73 kati ya shule kongwe 89. Tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227. Sambamba na hayo, tumetoa vifaa kwenye maabara zipatavyo 2956 na tumepunguza kiasi kikubwa tatizo la uhaba wa madawati, ambapo idadi yake imeongezeka kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia madawati 8,095,207, sawa na ongezeko la zaidi ya 200%. Kwa upande wa vyuo vya ualimu, tumekarabati vyuo 18. Tumejenga upya vyuo viwili cha Mrutunguru na Kabanga, na hali kadhalika tumepeleka kompyuta 1550 kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu kwa lengo la kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA. Kuhusu ngazi nyingine za elimu, tumeongeza vyuo vya ufundi yani VETA kutoka 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na pia tumekarabati na kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi FDC. Vile vile tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwaro ya chakula na maktaba kwenye vyuo vikuu. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 341 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka 2019 na 2020. Mambo ni mengi, siwezi nikayataja yote. Waheshimiwa viongozi na ndugu walimu, kutokana na hatua tulizozichukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Kwa mfano, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka maradufu kutoka wastani wa wanafunzi milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 1.6 hivi sasa. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne nayo imeongezeka kutoka 1,648,359 mwaka 2015 hadi 2,185,037. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ufaulu katika shule za msingi na sekondari nao umeongezeka. Hongereni sana walimu. Mathalani, ufaulu wa darasa la 4 umefikia 91.9% na darasa la 7 umeongezeka kutoka 57% mwaka 2015 hadi 81.5% mwaka 2019. Vile vile ufaulu wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka 69.8% mwaka 2015 hadi kufikia 80.65% mwaka 2019. Hongereni sana walimu. Nitumie fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote niwashukuru na kuwapongeza walimu wote nchini kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio haya. Bila ya ninyi walimu kutoka na kutoa ushirikiano wenu, kamwe mafanikio haya yasingepatikana. Hivyo tunawashukuru sana, na kutokana na kazi kubwa inayofanywa na walimu nchini, ndiyo maana pia tuliendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida katika kipindi hiki ambacho shule zimefungwa kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa corona. Mkumbuke ndugu zangu, katika wafanyakazi wote ambao tunawalipa, walimu ni zaidi ya walimu 1,066,905. Na katika mishahara tunayolipa kila mwezi tunalipa karibu bilioni 600. Kwa hiyo nusu ya mishahara hiyo karibu bilioni 300 zinaenda kwa walimu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ukafikiria kila mwezi bilioni 300 unatoa kwa wafanyakazi walimu ambao hawaendi kufundisha shule. Walimu oye! Hii ni thamani kubwa serikali iliyopo madarakani iliyonayo kwa walimu, kwa kutambua kazi kubwa mnazozifanya. Katika hilo pia napenda niwahakikishie walimu wote nchini kuwa, na nimezungumza kuwa hata kama shule zingefungwa mwaka mzima au hata miaka 10, tutaendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida, kwa sababu corona haikuletwa na walimu. Lakini serikali hii inatambua kazi nzuri zinazofanywa na walimu. Sekta ya elimu ni mama wa sekta zote, na nyie walimu ndio wazalishaji wa wataalamu wa sekta zote. Hivyo basi hatuna budi tutambue na kuthamini na kuenzi mchango wa walimu katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, natambua kuwa changamoto bado kwenye sekta ya elimu zimeendelea kuwepo. Niwahakikishie walimu wenzangu kuwa serikali inazifahamu na inaendelea kuzishughulikia, na kusema kweli hata hivi sasa tunajitahidi sana kuzishughulikia. Mathalani, kwenye risala ya katibu mkuu wa Chama cha Walimu ametaja swala la upandishwaji wa vyeo kwa walimu walioajiriwa mwaka 2013-14, pia waliopandishwa vyeo mwaka huo. Napenda niwataarifu kuwa baada ya kufanyika kwa zoezi la uhakiki, serikali tayari imewapandisha vyeo watumishi 306,917, ambapo walimu ni 160,367. Kwenye mwaka huu wa fedha, serikali inatarajiwa kuwapandisha vyeo watumishi 290,625, wakiwemo walimu 166,548. Nina imani kuwa miongoni mwao watakao kuwemo ni walimu wenye sifa waliotarajiwa na wale waliopandishwa vyeo mwaka 2013 hadi 2014. Kuhusu swala la malimbikizo ya madeni ya mishahara na yasiyo ya mishahara, tangu mwezi Novemba 2015 serikali imelipa malimbikizo ya mishahara ya jumla shilingi bilioni 115.3, ambapo shilingi bilioni 38.3 zimelipwa kwa walimu wapatao 35,805. Hii ni kutokana na taarifa za jana nilizopewa na Wizara ya Fedha. Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo, kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa. Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote wakiwemo walimu. Mfumo huu utaanza kutumiwa kwa majaribio mwezi huu hapa Dodoma, na endapo utaonyesha mafanikio utatumika kwa nchi nzima. Kuhusu mafao ya walimu, Mheshimiwa Jenista Mhagama waziri ameeleza hapa kwa taarifa za jana kutoka mfuko wa PSSF umepokea na kulipa trilioni 1.2 kwa walimu wastaafu 15,029 kati ya mwezi Agosti 2018 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 2020. Madai yaliyobaki ni ya walimu 2631 wanaodai bilioni 215. Napenda kuahidi hapa, kabla ya mwezi wa Agosti haujafika, hawa wote nao watakuwa wamelipwa fedha zao. Ndugu zangu, katika risala yake pia katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ametaja changamoto ya uhaba wa makazi na pia ameiomba serikali kuajiri walimu wapya. Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imeongeza nyumba za walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka 53,302 hadi nyumba 57,541. Aidha, kuhusiana na ajira, ningependa nieleze kuwa kada ya ualimu ndiyo inayoongoza kwenye utumishi wa umma. Kati ya watumishi wa umma 524,295, walimu wako 266,905, ambao ni sawa na 51% ya watumishi wote. Hata hivyo, serikali inafahamu tatizo la upungufu wa walimu nchini, hususan kwa masomo ya hisabati, sayansi na lugha. Hii ndiyo sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imewaajiri walimu 22,341, na kwenye mwaka huu wa fedha unaomalizika tunatarajia kuajiri walimu wengine wapya 13,526. Walimu oye! Tanzania oye! Kwa kifupi, hizi ni baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu nchini na katika kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Na napenda nirudie kuwahakikishia ndugu zangu walimu kote nchini kuwa kadiri uwezo wa serikali utakavyozidi kuimarika, tutaendelea kuzishughulikia kero mbalimbali zinazowakabili. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa CWT, ndugu wageni waalikwa wenzangu, pamoja na mabibi na mabwana, mkutano huu ni maalum kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania. Hivyo basi, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la uchaguzi huu. Ndugu wajumbe wa mkutano, Chama cha Walimu Tanzania ni taasisi muhimu sana katika taifa hili. Ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria za kazi kwa lengo la kulinda na kutetea maslahi ya walimu, na kinaongozwa na katiba yake. Hata hivyo, maendeleo ya chama hiki kwa kiasi kikubwa yanategemea zaidi uwepo wa uongozi imara na madhubuti katika kupanga mipango endelevu na pia kuwaongoza wanachama ambao wanakuwa na kiu kubwa ya mafanikio katika utumishi wao. Ni kwa msingi huo napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu ndugu wajumbe wa mkutano huu kuchagua viongozi kwa umakini mkubwa.
Hakikisheni uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na haki, ili muweze kuwapata viongozi waadilifu na wenye kujali masilahi ya wanachama. Chagueni viongozi wenye uchungu na wenye lengo la kuwasaidia walimu. Aidha, epukeni kuchaguana kwa kujuana au kwa kutumia rushwa. Na kwa wale viongozi watakaochaguliwa, na wasii watambue kwamba wamechaguliwa ili kuwatumikia wanachama kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama, na kwamba dhamana waliopewa ni utumishi na sio njia ya kujipatia kipato. Najua chama hiki kina mali na rasilimali mbalimbali, lakini sote hizo ni mali za wanachama. Hivyo basi viongozi hawana budi kuhakikisha mali na rasilimali za chama zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na katika hilo nimefarijika kidogo kusikia kuwa baadhi ya changamoto nilizozitaja kwenye mkutano wa Chama cha Walimu Tanzania mwaka 2017 zenye kuihusu benki ya walimu zimeanza kushughulikiwa. Lakini ninawahimiza viongozi watakaochaguliwa waendelee kutatua mapungufu mengine yaliyobaki kwenye benki hiyo, ili wanachama wake wakanufaike kama ilivyotarajiwa wakati wa kuanzisha kwake. Ninafahamu uongozi utakaochaguliwa utaendelea na kushughulikia makato ya 2% kwa kila mwanachama, swala ambalo baadhi ya wanachama hawakubaliani nalo, wakidai kiwango ni kikubwa mno. Hili kama ambavyo mmeanza uongozi uliopita, wale watakaochaguliwa wakalishughulikie zaidi. Lakini pia kiwango cha shilingi 200,000 kinachotolewa kwa mwaka kwa mwanachama, sio kwa mwaka samani, kwa mwanachama anapofariki, wanasema hakitoshi ikilinganisha na michango wanayotoa, lakini ikilinganisha pia na hali ya maisha ya sasa. Lakini pia wanachama wanapostaafu hupewa bati 20 kama zawadi, ambayo wanaona haina msaada kwao na saa nyingine haitolewi kabisa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ninaamini viongozi mtakaochaguliwa, pamoja na kwamba walianza kuyashughulikia, lakini wakaendeleze kuyashughulikia haya maswala. Ni lazima tutambue kwamba wage bill kila mwezi ni bilioni 600 na walimu ni 51%. Hivyo zaidi ya bilioni 300 huwa zinaenda kwa ajili ya kuwalipa walimu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, napenda pia kurudia na kushukuru uongozi wa Chama cha Walimu kwa kunialika, na napenda pia kuwashukuru walimu wote nchini kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia kwa namna mnavyounga mkono serikali kwenye masuala mbalimbali. Kuongoza, ndugu zangu walimu, ni changamoto kubwa. Ninyi walimu ni mashahidi. Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi. Labda niwakumbushe kidogo. Katika juhudi mbalimbali tunazozifanya sisi kama serikali za kujitegemea na kutumia fedha zetu katika kuleta maendeleo na miradi mbalimbali mnayoiona katika maeneo yenu mnayotoka, yamepatikana hayo kwa sababu tumeimarisha swala la ukusanyaji wa mapato. Tulipoingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 800. Kwa sasa hivi na kwenye miezi miwili iliyopita, Makusanyo kwa mwezi yalifikia mpaka trilioni 1.9. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui. Na ndiyo maana mtaona wakati tunaingia madarakani tuliambiwa Tanzania tuna Zika, tuna ugonjwa unaoitwa Zika. Aliyetangaza na aliyetumiwa kutangaza nikamfukuza kazi, na bahati mbaya ni Mgogo. Baada ya kumfukuza kazi siku chache akatauliwa na wale waliokuwa wamemtuma akatangaze tunazika, akapewa ukurugenzi. Kuanzia tulipomtoa miaka karibu 5, hapajawahi kuwa na kesi ya Zika hapa Tanzania. Tukakaa chukua Ebola au hawara yake Ebola, waling'ang'ana we, tukasema sisi we have no Ebola, na kweli hatukuwa na Ebola. Hatujaona mgonjwa wala nani amekufa kwa Ebola hapa Tanzania. Hilo nalo likapita. Umekuja ugonjwa wa corona, wakulikuwa wanazungumza na ninyi mlisikia kwamba maiti zitazagaa kwenye barabara hasa katika Afrika. Wao walikuwa watabiri, walishindwa kuelewa kwamba Mungu wetu analipenda taifa hili la Tanzania pamoja na Afrika. Tuliomba siku 3, corona imekwisha. Nilikuwa napata taarifa za waziri wa afya juzi, anasema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4. Lakini uzushi utatolewa wa kila aina. Ninyi hapa ndugu zangu walimu, siwaoni waliovaa manini yale yanaitwa yanavaa kimdomoni, mabarakoa, barakoa au hakuna. Hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Ndio maana nilikuwa namshangaa siku nyingine spika akiwa bungeni yuko kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu. Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya corona vyenye corona. Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa. Mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Tutaumizwa. Juzi nilikuwa nasikia kwenye Taifa Habari kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu.
Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja, weka huku kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye! Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Lakini ninachotaka kusema, kila Mtanzania, tuko milioni 60, kila mmoja achukue tahadhari. Tusidanganywe kwa kuletewa mabarakoa ambayo hatujui yametoka wapi. Tutaeneza corona bila sisi kujua. Ugonjwa huu umepungua na nina uhakika utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, katoweni elimu hiyo, tutashinda. Na ndiyo maana mmeona ndege zimeanza kuja. Tunaomba watalii waje. Na ndiyo maana mnaona sisi hatukuweka lockdown. Ukiweka lockdown maana yake hakuna kitu kingekuwa kinafanyika. Miradi yote hii ingekuwa imesimama. Hata watu wasingeenda mashambani. Huwezi kwenda kulima mahindi yako, huwezi kwenda kuvuna mpunga wako. Ukishaji lockdown umejiua. Lakini tukaambiwa tujiweke lockdown hata tusiende kanisani na misikitini. Ile ni kufuru. Watu kwenye shida walimkimbilia Mungu, sisi tunajikimbilia ndani. Tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa utawala Mungu aliyetuweka duniani. Tunamshukuru Mungu na nawashukuru sana Watanzania, na kwa niaba yenu ndugu zangu walimu, tumeshinda. Tukaendelee kushinda, na mimi na uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo tunaangalia mambo yanavyoenda na shule za msingi na chekechea na nini, nazo ziko mbioni, tutazifungua ili walimu mkafanye kazi, kwa sababu ninafahamu walimu wa Tanzania wanapenda kufanya kazi. Walimu oye! Ndugu zangu walimu, mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, leo kama mnavyofahamu ni siku ya mazingira duniani. Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu tuyalinde mazingira yetu. Tusikate au kuchoma moto ovyo miti na misitu yetu. Tujitahidi pia kupanda miti kwenye maeneo tunakoishi. Na katika hilo natoa wito kwenu walimu, kuwahimiza wanafunzi wenu kupanda miti ikiwemo ya matunda. Tukifanya hivyo tutayalinda mazingira yetu, nayo yatatulinda. Ndugu zangu walimu, mwisho kabisa napenda kuwashukuru walimu wote nchini kwa kazi kubwa sana mnayofanya, lakini pia kwa namna mnavyoiunga mkono serikali kwenye masuala mbalimbali. Ninawashukuru sana sana sana. Endeleeni kufanya hivyo. Sisi viongozi wenzenu hatutawasahau wala hatutawaacha kamwe. Tuko pamoja na ninyi, kwa sababu shida hizi tunazijua. Nikisisahau kidogo, Mwalimu Majaliwa ananikumbusha, naye akisahau kidogo anakumbushwa na Mwalimu Jenista Mhagama. Akisahau kidogo anakumbushwa na Mwalimu Profesa Ndalichako. Akigeuka nyuma anakumbushwa na Mwalimu Mkuchika. Wakisahau hao hao wote, hata mke Mama Majaliwa anamkumbusha Majaliwa mahali pema pa kukumbushwa. Mimi nikizubaazubaa nakumbushwa kidogo na Mwalimu Janet.
Lakini kila mahali, mkuu wa mkoa wa Singida ni mwalimu Dr. Nchimbi, mkuu wa mkoa wa Mbeya ni mwalimu. Hata mpaka viongozi wa CCM, sitaki kuzungumza, watasema napigia Chama cha Mapinduzi chapuo. Lakini kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naye mwalimu huyu hapa. Kwa hiyo ukigeuka mpaka waziri wa madini mwalimu, sijui atakwenda kuyafundisha madini namna ya kusoma A E I O U. Watamisemi yuko hapa, Waitara mwalimu. Tukizungumza kila mahali, Akwilapo pale katibu mkuu mwalimu, sijui nani nani mwalimu, ukigeuka mbele mwalimu, kwenye nyuma mwalimu, mbele, kila mahali mwalimu. Kwa hiyo ninachotaka kuhakikishia walimu, tuko pamoja na ninyi, hatutawaacha, tutakwenda kwa pamoja. Walimu oye! Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mkutano mkuu wa uchaguzi umefunguliwa rasmi. Mungu kibariki Chama cha Walimu Tanzania. Mungu abariki viongozi watakaochaguliwa. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu walimu kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana.
Asante sana.